Kuorodhesha au kuzitaja zile mada ambazo leo hii tutakuwa nazo katika kongamano letu hili. Bila shaka sote tunaelewa kwamba lengo na madhumuni ya kikao chetu hichi cha leo ni kongamano la Asante Mama, ambalo kongamano hili linafanyika takriban Tanzania mzima, ni kwa taifa, kila mkoa tunafanya kongamano kwa vyuo na vyuo vikuu. Na sisi leo tarehe 9 Disemba ya mwaka huu 2023 tupo pamoja kwa vyuo tofauti vya mkoa wa Kaskazini Pemba kwa kuungana na mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Wanafunzi wa Chuo Kikuu SUZA Campus ya Benjamin Mkapa tawi la CCM Vyuo Vikuu kisiwani Pemba wamefanya kongamano ambalo mgeni rasmi alikuwa mbunge wa viti maalum wanawake mkoa wa Kaskazini Pemba, Mheshimiwa Maida Hamadi, ambaye amesema juhudi wanazozifanya vijana katika masomo wameanza kuonyesha mabadiliko makubwa katika ufaulu. Mheshimiwa Maida ameyasema hayo alipokuwa akifungua kongamano hilo lililotayarishwa na Umoja wa Vijana wa CCM tawi la Chuo Kikuu kisiwani Pemba kwenye ukumbi wa kampasi ya Chuo Kikuu SUZA Mchanga Mdogo.
Wote kabisa wakapata mikopo, wanachukuliwa hatua kwa hatua. Lakini jingine ni suala la ufaulu. Ufaulu kwa mikondo yote, ufaulu wa wanafunzi wa daraja la kwanza. Lakini ukiangalia hasa kidato cha sita, zamani ilikuwa kwa Zanzibar ni ndoto, ilikuwa ni wachache mno ambao wanabahatika wanafaulu elimu ya kidato cha sita. Lakini pia ongezeko la wanafunzi katika vyuo mbalimbali, na leo hii ni ushahidi ulio wazi kwamba tunaona hapa wanafunzi wengi mmejitokeza na mmekuwa na mwamko mkubwa zaidi kuliko kipindi cha nyuma. Zamani kabisa ilikuwa hatuna uwezo sisi wa kuanzisha senate au kuwa na matawi kama hivi, lakini sasa hivi kuna matawi tofauti tofauti ya vyuo, na leo hii mna uongozi kamili na mnawakilisha nchi katika mikutano mbalimbali kupitia vyuo na vyuo vikuu.
Akiwasilisha mada ya wanawake na uongozi, Khalifa Sheikh Kaimu amesema kwa miaka mingi mwanamke alikuwa nyuma, lakini katika siku za hivi karibuni tafiti zinaonyesha kuwa mwanamke ni kiongozi bora na mwaminifu kuliko mwanaume. Huku katika mada ya pili ikielezea umuhimu wa teknolojia kwa vijana.
Nafasi ya mwanamke, tunaangalia wanawake na uongozi. Je, wanawake wao wanaweza kuongoza au hawawezi? Ili tuweze kulifahamu hilo kiundani zaidi, kwanza tujue sifa za kiongozi. Sifa za kiongozi ndo zitakazoweza kutuambia sisi kwamba mwanamke naye anaweza kuwa kiongozi au hawezi, si ndio hapo eh? Sifa ya kwanza ya kiongozi, kwanza anatakiwa kuwa muwazi, si ndio? Kiongozi yoyote anatakiwa kuwa muwazi kwa wale ambao anawaongoza, si ndio eh? Tukiliangalia hili kiundani zaidi, katika watu ambao ni wawazi zaidi duniani basi ni wanawake. Kama wanawake ni watu wawazi zaidi duniani, basi wao wana sifa zaidi ya kuwa viongozi kuliko wanaume. Wanaume ni watu wa siri sana duniani, hasa katika mambo yao, lakini wanawake ni watu ambao mambo yao tunaita ni ya kijamii. Jambo la mwanamke ni jambo la jamii. Kwa hiyo mwanamke ana sifa kubwa zaidi ya kuwa kiongozi kuliko mwanamume. Ya pili ni kuwa na maono. Kiongozi yoyote yule anatakiwa kwanza awe na maono. Dennis Mpagaze katika kitabu chake anasema kuwa na maono ni hali ya kuiona kesho, ni kuiona kesho hali ya kuwa upo leo, si ndio?
Samia, Samia, Samia mama Samia, Samia, Samia mama, kumbe wakipenda chama, ayaya, na sisi sote kumbe twakipenda chama, lala.
Katika kongamano hilo vijana hao walipata nafasi ya kujirusha katika burudani mbalimbali, nyimbo na utenzi mwanana ulioweza kupendezesha shughuli hiyo, ambapo awali diwani wa kuteuliwa wadi ya Piki Akawapongeza vijana hao kwa kufanya kongamano hilo ambalo ni muhimu katika kuimarisha tawi lao la CCM Chuo Kikuu Kisiwani Pemba.
Ya kuwakusanya vijana ili kuwaeleza yale yote ambayo yatawaletea maslahi katika maisha yenu, masomo yenu, vipato vyenu na mbele ya maisha ni kuongoza gurudumu letu la kuimarisha chama chetu cha Mapinduzi. Nashukuruni sana na tuko pamoja nanyi katika kuyalea mapinduzi, na waombeni tuwe pamoja baada ya masomo yenu, tuwe pamoja katika kuendeleza maisha.
Usajili wa vyuo, masuala mbalimbali ya kielimu. Kwa mfano, unaweza kuomba sehemu ya kusomea, unaomba ukiwa nyumbani online bila kutumia gharama kubwa. Kwa hiyo, hiyo ni faida miongoni mwa faida za TEHAMA. Pia mwanafunzi anaweza kusoma fani mbalimbali kupitia website ama video kutoka YouTube ama sehemu nyingine yoyote ambayo ina video kama Instagram na nyinginezo.